Tunashukuru sana Mr. Speaker kwa hii bunge yako, na lakini kuna mtu Mr. Speaker saa anaingia kwa bedroom yako bila idhini. Hiyo kitu naomba Mr. Speaker saa ukae chini uangalie ni nani anaingia kwa bedroom yako na kusema yeye ndo mwenye bunge, sababu wewe ndo Mr.
Ndio.
Speaker wa bunge. Hakikisha hiyo kitu unaifuatilia na unajua ni nani.
Ndio.
Haya, nikiongea mheshimiwa mwenzangu aniongea vile mnisikia, yeye pia nisimama anaomba kura zenyu, na pia mimi nisimama naomba kura, lakini tunatembelea pamoja na tunakaa bunge moja, sababu sasa tukiona maneno ikienda kombo lazima tuirekebishe kama wanachama.
Ndio. Ndio. Turekebishe.
Na chama tuwezi waambia sahi, kulingana na chama tutawaambia muda ikifika ama siku zikielekea, ndo tutawatangazia tumesimama na chama fulani, lakini kwa saizi tuna kashifu mheshimiwa wetu ambaye anasimama kwa hiyo odi yetu ya Mumias. Huyo mheshimiwa wetu anajaribu kutembea na mabroka hadi mpaka wanaharibia bunge jina, na hiyo hatutaki tena kitu kama hiyo itokee.
Jina.
Mheshimiwa, kama unasikia popote ulipo, hapana kuharibia bunge la wananchi jina, na tunakutumia Mr. Speaker akuongeleshe. Tafadhali Mr. Speaker, tunakuachia kazi, wewe ndo mwenye bunge, hakikisha kwamba hiyo bunge kila mtu anajua ni nani alisema ati yeye ndo mwenye bunge.
Ndio. Ndio.
Hiyo kitu tumekutana nayo ni tukasirisha sana, mtu kujitokeza na kusema ati yeye ndo maana host bunge, na wakati sisi ma MCA wawili tukiwa na katibu wetu hapa chairman tulihangaika sana kusimamisha bunge.
Bunge.
Hiyo kitu inatukasirisha Mr. Speaker, na tulikuchagua wewe kama speaker wa bunge yetu utuwakilishe, na wewe ndo tunakusikia. Hatutaki kitu kama hiyo. Haya, nikiingilia kwa siasa kidogo, sitaenda sana sababu tuniona kama kuna saizi mvua inanyesha. Mheshimiwa mwenye huko kwa kiti aliyokomba, jaribu kutembelea wamama. Kuna wamama huko ndani mashinani, wamama hawana nyumba, wamama hawana vile wanakaa, mvua vile inanyesha hivi, mvua inawanyeshea. Tafuta au wamama wajengee nyumba, wapatie msaada ya nyumba, wachimbie visima, wakunywe maji. Angalia masilahi ya hawa mama, waangalie choo zao zinakaa aje, wachimbie choo.
Ndio. Ndio. Acha kulala.
Utakuwa unisaidia sana. Wacha tukulala na kutembea na kuangalia maneno ya mabroka. Mabroka hakuna mahali penye watakupeleka.
Mabroka tokamo.
Mimi kwa mkinipa uongozi nitahakikisha ninatembea nao watu wote, na ninatembea na vijana, ninatembea na wamama, nimesikia malilio yao, sababu ni mimi nazungukanga, najua hali ya mama vile iko, najua vile wana nini.
Ndio.
Tukiingia kwa masuala ya barabara, barabara zetu ni mbaya. Ukiangalia kama barabara ya Matawa walianza kulima sijui last year mpaka saizi watu wa bodaboda vijana wetu wanaanguka pale wakikula miereka wakienda mission.
Last year.
Wajaribu mheshimiwa penye huko, jaribu kuharakisha hiyo barabara waweke lami. Hiyo barabara haiko sawa. Kitu ya pili, barabara yenye wanapiga hapa mjini, hiyo barabara pia inafaa ikamilike.
Barabara.
Mheshimiwa, jaribu kuharakisha hiyo barabara ikamilike, ndio tukiingia 2027 kila kitu ikuwe sawa. Jambo la pili, vijana wengi hawana vitambulisho. Vijana wengi hawana vitambulisho sababu ya kitu yenye iliwekwa ya 1,000 na kijana ana mahali penye atapata mapato 1,000 ni mzuia kupata kitambulisho.
1,000.
Mheshimiwa, popote ulipo, jaribu kukaa chini, unda kikundi ya vijana. Ambieni vijana wangapi hawana vitambulisho, waunde kikundi na wakuje kwa ofisi na wahakikishe wanapata vitambulisho, ndio ili 2027 vijana wote wajitokeze na wapige kura. Ni hayo tu, na Mungu awabariki.
Sawa, asante.